Okay, fine. Yes, mtazamaji wa Umoja Online TV, kama ambavyo tulikwambia, tuko mtaani kwa kina Yusuph Mlela. Mtaa nasikia unaitwa?
Mtaa wa Ufipa.
Mtaa wa Ufipa. Tafsiri yake ni kwamba kuna Wafipa wengi huku ama ni nini?
Kikweli hilo jina hata mimi mwenyewe nimelikuta, sijajua maana yake ni nini mpaka wameita mtaa Ufipa, lakini mimi nakuwa napata akili na kuta huu mtaa unaitwa mtaa Ufipa, ingawa sijawahi kufuatilia kutaka kujua kwa nini waliita mtaa Ufipa.
Wewe umekuja mwaka gani mtaa huu?
Mimi hapa mwenyeji, mimi hapa ndo nimezaliwa na nimekulia hapa mpaka leo hii niko hapa.
Okay. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba toka unazaliwa huu mtaa ulikuwa unaitwa mtaa wa Ufipa.
Yeah, of course ulikuwa unaitwa mtaa Ufipa, lakini sijui kwa nini wameita mtaa Ufipa na kwa nini imekuwa hivyo.
Okay, sawa. Mlela ni nani hasa?
Mlela ni mtu mmoja yuko humble, mtu mmoja ana mapenzi kwa watu na ni mtu anapenda kusikiza ushauri. Na pia ni mtu anapenda familia yake, alafu ni msanii anajitambua. Yeah.
Sawa. Tunataka kufahamu ilikuwaje mpaka ukajiingiza kwenye sanaa hii ya uigizaji?
Mimi binafsi nilikuwa napenda sana kitambo. Nilikuwa naona wasanii wakiwa wanafanya mambo. Na zamani kabla ya nilikuwa napenda sana kuangalia hizi tamthilia za nje kama The Promise na tamthilia nyingine Days of Our Lives. Nikajikuta tu, lakini kabla ya hapo nilikuwa napenda mziki. Umeshaona. Lakini baadaye nikajikuta tunatoka katika mziki, nikasikia sehemu kuna watu wanafanya interviews za kutafuta wasanii wapya, na mimi nikaenda kujaribu. Na mimi ndo nikapata bahati hiyo ya kupita na ndo nikafanya filamu yangu ya kwanza.
Kwenye filamu yako ya kwanza ilipokelewaje na mara baada ya kupata nafasi ya kuweza kupita kwenye hiyo interview ulijisikiaje?
Kiukweli nilijisikia vizuri na unajua mtu unapoenda kufanya interviews na ukipita unajua zile feelings zake zinavyokuwa. Yeah, nilijihisi ni mtu ambaye nimefanikiwa sasa, kwa sababu ni mtu ambaye naenda kutimiza ndoto zangu, kwa sababu nilikuwa napenda sana. Nikasema da, hii nimepata ilishavu, lazima nilitumie vizuri. Yeah, na ni kweli ile filamu yangu ya kwanza nilifanya vizuri kiasi kwamba ilivyotoka nikapata tuzo ya mwigizaji bora chipukizi. Yeah.
Kwa filamu yako ya kwanza mzee na tuzo.
Yeah, filamu yangu ya kwanza na tuzo ya upcoming actor.
Okay. Sawa, familia, ndugu, jamaa na marafiki mtaani kwako walikupokeaje?
Familia na ndugu jamaa wananipokea vizuri kiukweli, naishi na watu vizuri mtaani and they support me a lot. Yeah, wananisupport sana, wananipiga sana tagi. Ushirikiano hivyo ndo upo kwenye shida na karaha, harusi, msiba, waga nashirikiana na ndugu zangu na majirani zangu wa mtaani. Yeah.
Mbali na hivyo vitu ambavyo umevitaja kwamba huwa unashirikiana na ndugu zako wa mtaani, ukiwa mtaani kwenu huwa unapenda kufanya nini hasa?
Kiukweli mara nyingi sana mimi si mtu sana kukaa sana nje kwa sasa hivi, lakini ninapopata nafasi mara nyingi napenda kukaa maskani, kuongea na washikaji, kubadilishana mawazo. Unajua unakaa sana ndani, unafanya sana kazi, unapopata nafasi ya kubadilishana mawazo na watu, at least na wewe unapata nafasi ya kujua vitu vingine. Unajua story zetu nyingi za mtaani tunazipata kutokana na kujichanganya na watu. Sababu kujichanganya na watu utajipata kujifunza mambo mengi na kupata kusikia story nyingi ambazo baadaye zinatusaidia sisi, na mwisho wa siku tunaenda kuandikia story na mambo yanakuwa poa.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuzungumzie maisha yako ya filamu. Baada ya kufanya filamu hiyo yako ya kwanza ukapata tuzo, watu wakakuelewa, wakafahamu sasa Mlela ni mtu wa namna gani. Ni kitu gani kingine ambacho ulianza kufanya? Ulianza kuwa chini ya mtu ama kwenye kundi fulani? Maana najua kipindi hicho kulikuwa kuna makundi mengi sana na mengine yalikuwa yametofautiana kwa level, makundi makubwa, madogo na yale ya kati. Ulijiingiza kwenye makundi ama uliamua kusimama wewe kama wewe?
Kwa kweli mimi binafsi tangia nimeanza kutoka niliamua kusema mimi kama mimi. Nikataka kusema mwenyewe kwanza mimi najiamini sana na confidence ya ndani kwa sababu namwamini Mungu. Kwa hiyo always inavyokuwa ukimwamini Mungu na wewe utakuwa unajiamini automatically. Kwa hiyo nikaona hebu nijaribu kufanya kazi zangu mwenyewe. Kiukweli nimehangaika mimi mwenyewe kimpango wangu na mpaka leo nimefanya project nyingi sana za kimataifa na kitaifa kwa ujumla.
Kwa uchache wake ni project gani ambazo unazikumbuka ulizifanya hapa nyumbani Tanzania na hizo za kimataifa?
Nyumbani hapa nilifanya project kubwa kama Chumo, Black Sunday. Nimefanya filamu zaidi ya 70 mzee. Lakini hizo ukisema ni filamu best ndio hizo Chumo, Black Sunday, kuna Diversion of Love, kuna I Know You, nyingi sana. Na za kimataifa nimeweza kupata kufanya tamthilia Kenya, nimefanya Kashfa,